Kitu ambacho kinanifanya ni upende muziki wa Bongo Fleva ni kwamba wasanii wake hata wale wa kale mpaka sasa hivi ukiwaleta sasa hivi bado still watafanya vizuri. Yaani baadhi ya wasanii hasa kwenye upande wa waimbaji ukiwaleta ambao walikuwa wanafanya kipindi cha nyuma kile, ukiwaleta sasa hivi mwaka 2019 still watafanya vizuri. Na moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wamerudi tena upya na kazi yake mpya inayokwenda kwa jina la Sawa, si mwingine anaitwa Pasha kutoka kusini mwa Tanzania, Mtwara. Mambo vipi bro?
Ya mambo poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Amani kabisa ya kutosha. Alhamdulillah.
Siri ya Pasha kuweza mpaka sasa hivi kufika na kuachia ngoma yako mpya na kwenda kwa jina la Sawa ni nini haswa? Ukisikia ladha ya Pasha kwenye wimbo wa Sawa ni nzuri kama ukikompea na kipindi cha nyuma. Kwa nini Pasha ameweza kumaintain swala zima la sauti na vitu vingine?
Okay. Ni kweli, kwanza nashukuru kwanza yes kwa respect na pongezi zote ambazo umenipa. Ya, ni mtu ambaye umekuwa unanifuatilia kazi zangu siku nyingi. So, nikizungumzia swala ambalo la kumaintain sauti yangu na talent yangu kwa kifupi, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amenibariki sauti nzuri, japokuwa kama wanasema sauti wakati mwingine labda inaweza karibika labda kwa vitu fulani na vitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia sauti yangu yaani kwamba ni imara. Ukisikia kwenye nyimbo zangu za miaka ya nyuma mpaka sasa hivi bado ina utamu wake ule ule. Lakini pia kitu kingine ni mazoezi ambayo nafanya sauti, na sisi watu wa pwani, unajua kule Mtwara kuna bahari, kwa hiyo nimefanya sana mazoezi sana baharini sana sana, piga makelele sana kwenye maupepo kule, kwa hiyo sauti yangu imekuwa imara. Na kitu kingine ni kwamba naweza nikasema kipaji kama unacho huwaga hakipotei hata kwa kimya miaka mingapi, lakini kipaji chako kama kiko ndani yako muda wote tukitema cheche tu watu wanasikia, wanajua yes, huyu ni msanii wa kweli, huyu ana kipaji cha kweli. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, na ndio kitu ambacho kimenifanya naweza kumaintain sauti yangu na talent yangu. Yeah.
Pasha wa kipindi cha nyuma na Pasha sasa hivi, kama ulivyosema kwamba umeweza kumaintain kufika hapo ulipo nao. Muziki wa Pasha wa kipindi cha nyuma na sasa hivi una tofauti gani? Yaani kuanzia uandaaji wake na kila kitu.
Okay, tofauti ipo na tofauti naweza nikasema ni kubwa sana. Unajua sasa hivi nimekuwa fundi zaidi, nimekuwa balaa, yani nimekuwa natisha sana kwenye muziki. Sasa nafanya kitu chenye uhakika, kwa sababu hapa wakati niko kimya nilienda kuongeza ujuzi kidogo darasani, nikasomea somea muziki kidogo, baadhi ya kupiga piga vyombo, masauti hatari hatari. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa sana. Sasa hizi ni Pasha mwingine, yani sasa nafanya muziki kitu ambacho nakijua. Yani nikwambia sauti fulani basi ni sauti ambayo naijua. Kwa hiyo sasa nimekuwa ni fundi kweli kweli, niko vizuri. Umeona? Na utofauti hauko mkubwa sana kwa sababu uandishi wangu ni ule ule. Unajua mimi nyimbo zangu, uandishi wangu ninavyoandika ni uandishi fulani, mashairi fulani ambayo yanaweza kuishi. Yani waga ukisikiza kwa mfano kama ni So ina miaka zaidi ya 10 na kitu, ukisikiza Hidaya ina miaka 10 sasa hivi. Lakini ukisikiza ni kama imetoka jana kulingana na nini, namna ya uandishi wangu ambao upo. Kwa hiyo kwenye uandishi na uimbaji hamna tofauti sana. Umenipata, japo kwa kuna vitu fulani nimeongeza kulingana na somo nilolipata darasani, lakini pia kulingana na game jinsi ilivyo change. Vijana unajua saizi kuna kizazi kipya, kwa hiyo wana namna yao ya muziki wao fulani. Kwa hiyo mimi najaribu kuchanganya vitu fulani vya kipindi cha nyuma na vitu vya sasa hivi, afu nikiweka pamoja, utapenda ndugu yangu.
Wakati upo kimya siku zote, ni swala zima la darasa kwamba ulikuwa darasani au kuna kitu kingine ambacho ulikuwa unakifanya?
Oh, darasani ni kidogo tu, kama miaka miwili tu nilikuwa nimekaa, lakini nilikuwa nafanya vitu vingine nje ya muziki. Japokuwa nilikuwa sitoi nyimbo, sifanyi ma interview nini, siachi ngoma, lakini activities za muziki nilikuwa nazifanya. Kwa mfano kama kurekodi baadhi ya matamasha nilikuwa nafanya, unajua nilikuwa napata maliko sehemu nyingi kwa sababu watu walikuwa wananikubali. Anambia bwana Pasha, bwana kama hujatoa nyimbo lakini nakupenda, nyimbo zako hizi hizi ni kali sana. Nilikuwa nafanya show. Lakini ukiachilia mambo ya kufanya show, vitu ambavyo nilikuwa nafanya, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nimefunga maduka yangu ya nguo kwa sehemu tofauti tofauti. Ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya niwe busy kwa kipindi chote hiko. Yeah.
Kitu gani ambacho unakikumbuka kwenye miaka 10 nyuma ya muziki wa Bongo Fleva ambacho ulikuwa unaishi kwa kipindi cha nyuma, miaka 10 ya Bongo Fleva kutoka leo hii mpaka kurudi 2008 wakati tunaachia ngoma zako zile, kitu gani ambacho unakikumbuka haswa kwenye muziki wa Bongo Fleva cha unique ambacho sasa hivi hakipo na unatamani kiwepo pia?
Kama utoaji wa album.
Huwa inaniumiza sana. Unajua zamani ilikuwa ni ndoto. Kwa mfano mimi nilikuwa nafanya muziki, ndoto yangu na mimi bana nifanye album yangu, niache alama fulani. Sasa hivi kitu hakipo, kwa hiyo nimekimisi sana. Wapo watu wanarudisha album, wanajaribu kurudisha, lakini sio kwa ukubwa album ambao ulikuwa upo kipindi cha nyuma. Unajua zamani ulikuwa unasikia kabisa bwana Pasha ametoa album. Na kila msanii alikuwa anafanya ngoma, unajua akatoa single ya kwanza, ya pili, unajua kinachofuata ni album. Unaona mtenda kutafuta nyimbo zingine katika albamu yake. Kwa hiyo hii sasa hivi hakuna. Sasa unaona mtu msanii anatoa ngoma hata mfululizo ndani ya miaka 5 bila kutoa album. Kwa hiyo kitu ambacho nakimisi sana. Yaani sana sana sana. Umeona? Hata ule ushindani kwamba zamani ulikuwa ukisikiza radio unasikia bwana tunashindanisha album ya msanii fulani na album ya msanii fulani. Zinapigwa ngoma za huyu, zinapigwa ngoma za huyu. Kwa hiyo ilikuwa inachangamsha game. So vitu kama hivyo ambavyo vimeondoka kiukweli naona vimepozesha game kwa aina fulani na vimisi kiukweli.
Brother Pasha, tunaona kwa sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Fleva wakitaka kuachia kazi, kuna vitu vinaitwa kiki. Kuna vitu nakuta vinatokea visa visa ambavyo ili kuweka attention kwa watu kwamba kuna kitu nakuja, yani msanii aanze kuzungumziwa kwenye radio, kwenye media kwa ujumla. Kwa kipindi chenu kile cha nyuma mambo yalikuwaje? Ukitaka kuachia kazi ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakizingatia? Kulikuwa kuna drama drama kama hizi ambazo sasa hivi zipo sana kwa wasanii wa sasa?
Drama hazikuwa kihivyo kama ilivyokuwa sasa hivi. Japokuwa sasa imekuwa too much sana mpaka wakati mwingine zinaboa, unajua. Kila biashara ina namna yake ya kufanya na kila mtu ana mbinu yake ya biashara. Sisemi kwamba wanafanya vibaya, wanafanya kiki, hapana. Naona wengi wanafanikiwa wakifanya kiki, muziki wao unaenda, watu wanapata hits, umeona, wanapiga mashow kama kawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, sio kibaya, japokuwa ikiwa too much sasa wakati mwingine napoteza muziki wa kweli, umeelewa? Wasanii wa ukweli ambao wao wanajiamini na kazi yao, unakuta hawapati nafasi ya kusikika kwa sababu attention inakuwa kwa wao watu ambao wanafanya kiki. Kwa hiyo kipindi cha nyuma mambo haya hayakuwepo, watu walikuwa wanapiga kazi mwanzo mwisho, watu wanaangalia kazi tu. Yes, lakini lazima tukubali mabadiliko, Teknolojia imekuwa kubwa, kwa hiyo hata ukifanya jambo dogo linakuwa kubwa, na biashara sasa imekuwa ya staili hiyo ya kiki, kwa hiyo na watu wanagongelea humo humo tu.
Wanategemea na wewe kwenye kiki, uingie kwenye kiki.
Wakati mwingine naweza nikasema sio kama nitaingia kwenye kiki, ila inabidi inatokea kwa sababu zamani, kwa sababu kama nilivyokuambia teknolojia sasa imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nikivifanya mtaani kwangu hauwezi kuviona. Lakini sasa hivi unakuta vile vile nikifanya, bahati mbaya mtu kanirekodi, umeona, kwa sababu ya teknolojia anarusha. Lakini zamani ilikuwa mambo kama hayo hakuna. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuviona. Ilikuwa ni ngumu kumwona msanii basi nini mtu akarekodiwa akafanya vurugu na nini. Lakini sasa hizi unaweza kumuona. Ni ngumu sana kuona watu labda wamegombana nini na nini na nini, mtu na mpenzi wake. Lakini sasa hizi mtu anaandika tu kwenye labda kwenye account yake Instagram kwamba nini sio I'm in love na nini, watu wanaanza kufuatia, huyu jamaa yuko na mahusiano na mtu fulani, wanakudadisi mpaka wanajua. Lakini zamani ilikuwa vitu kama hivyo hakuna. Yeah, kwa hiyo inaweza ikatokea, lakini simaanishi kwamba mimi natembelea kwenye kiki, hapana. Mimi napenda kufanya kazi nzuri na historia yangu tangu nimeanza nimejijengea jina kutokana na kazi yangu. Kwa hiyo sitaki kuipoteza hiyo heshima na sitaki kupoteza hiyo trust ya washabiki wangu kwangu. Kwa hiyo mimi nitapiga mikono tu mikali, basi waseme nayo, ila mambo mengine no.
Tukija kwenye swala zima la collab kwa kipindi cha nyuma, zamani bana wasanii walikuwa wanavuma sana, kina TID, kina Q Chief, kina Alikiba. Swala zima la collab lilikuwaje? Ukitaka collab maybe na TID au collab na nani, ilikuwaje kuwaje kwanza ili kuweza kumuona kwanza TID kufanya naye kazi? Studio zilikuwa chache, wasanii mastaa wakubwa walikuwa pia wachache. Kuhusu swala zima la collab ilikuwaje?
Collabo kwanza ilikuwa msanii akukubali, yani mimi nikukubali, unaona yes, huyu jamaa kutokana na muziki wake anaofanya na tukikutana na mimi tutatengeneza kitu kizuri, umenipata? Kwa hiyo collab ndizo zilikuwa za staili hiyo. Mtu na pia ilikuwa hazina mambo ya sio unilipe sio nini, nipe hela fulani, sio niweke hela mafuta ya gari yangu sijui, hapana, ilikuwa inaga hivyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine ni wito wa mashabiki, wanaona labda Ngwea mzee wa michano, umeona, Mungu amlaze mahali pema, anaona na TID akiimba wakaa kwenye nyimbo moja kutaleta kitu fulani kizuri kulingana na uandishi wa TID na uandishi wa Ngwea, wakikaa kwenye nyimbo fulani labda mapenzi au ya style fulani inakuwa fresh. Kwa hiyo unakuta ile wito wa mashabiki na wasanii wenyewe wanaona okay, anyway ngoja tufanye kitu kama hichi. Umeona? Na Kama nilivyokuambia kulikuwa kuna mambo ya malipo wala nini kivu. Kwa hiyo ilikuwa sana mtu akikukubali tu anaona bwana Pasha ni mkali. Kwa hiyo nikikaa naye kwenye ngoma yangu ni fresh. Japokuwa saizi kwa sababu kibiashara mtu anaona hata kama mtu sio msanii mkali na mambo hayaendani, lakini anaona Pasha yuko kwenye chat sasa hivi. Ngoja nimtumie yeye kama ngazi nipande. Umeona? Kwa hiyo unakuta mnafanya ngoma tu mtaipiga piga promo na nini na nini iende hivyo kwa sababu ya nani ya jina la mshikaji ambaye mmemshirikisha, lakini kwa kweli ile chemistry yenu haija match. Umenipata? Yes, kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi kuna collab yote ambayo ulishakufanya na Alikiba?
Yeah, nilifanya kwenye albamu yangu na nasikitika sana ile nyimbo haikupata promotion. Watu baadhi ambao waliweza kuipata albamu yangu ndo wanaijua hiyo nyimbo. Kuna nyimbo yangu inaitwa MSHKAJI Wangu. So nilifanya naye na haikupata nafasi kwa kweli. Na natamani kama tungerudia hivi siku fulani, kwa sababu Kiba alipiga verse moja kali na melody kali. Yaani na ile nyimbo sijui kama yeye atakuwa nayo, maana ni muda mrefu kiukweli, ni muda mrefu. Miaka 10 na kitu imepita, ila ngoma moja kali sana nilifanya na Kiba.
So natamani kama ikiwezekana muweze kuirudia.
Ikiwezekana ile ngoma tuirudie kwa kweli, maana ni kali. Alafu sasa message yake sasa, aya, acha, ni noma sana.
Wewe na Alikiba naye alimkuta mwenzake KGT. Unaona kuna kazi fulani umeifanya ile KGT inaitwa nini? Ni So umefanya KGT, si ndio? Yeah. Ni So umefanya KGT. Lakini Alikiba pia ni mmoja kati ya wasanii ambao amefanya sana kazi KGT. Wewe ulimkuta Alikiba KGT au yeye alikuta KGT?
Okay. Kwanza KGT ni producer, ndo anaitwa KGT, studio inaitwa G Records. Kwa hiyo G Record kwanza alikuwepo Malem Roy, naye Mungu amlaze mahali pema. Kwa hiyo wao walishaanza nao na kina Alikiba, kina Mr Blue, kina B Skills kipindi hicho cha nyuma, au sio bwana? Mimi nilipofanya ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Namwimbia, ikaanza kufanya vizuri, ndio nikapata chance ya kwenda kuingia G Records. G Records nilivyoenda nikakuta kuna rundo la wasanii si kama 25 hivi. Akina Queen Darling, umeona bwana, akina Alikom, yani wasanii ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Umeona, akina Babli. So nilikuta wako wengi, sio Alikiba tu peke yake. Kwa hiyo yeye kipindi kile alikuwa anafanya albamu yake, anaanza kufanya, na mimi pia nikapata deal kabisa, akaniambia bwana Pasha, fanya album kabisa. Umeona, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni kwamba lazima urekodi nyimbo nyingi, kwa maana kwamba nyimbo moja wapo katika albamu utakayoichagua uitoe kama single ikutambulishe, ikifanya vizuri haina kuchelewa mzee. Miezi miwili mitatu wewe album peleka sokoni. Sasa ukirekodi nyimbo moja alafu upeleke afu ufanye vizuri wimbo, alafu sasa watu wahitaji album sokoni, alafu usiwe na album, inakuwa ni tatizo kwako. Umeona? Yes, kwa hiyo zamani show zilikuwa nyingi sana. Sana sana watu wanategemea sana album. Album ilikuwa inafanya vizuri sana. Unajua kulingana na miundombinu, mikoa mingi ilikuwa hakuna lami nini, transport iko sio nzuri. Kwa hiyo kupata show kwenda huko mikoani ilikuwa ni issue sana. Show nyingi zilikuwa za Dar es Salaam, hapa mikoa karibu Tanga, wapi Arusha ambako kidogo kunafikika. Lakini kusema uende huko Sumbawanga, sio Kigoma wapi ni ngumu. Safari siku mbili siku tatu msanii unaona hii ni noma. Kwa hiyo Kiba nilimkuta pale anafanya ngoma zake na mimi nikaingia nikafanya album, na yeye alitangulia kumaliza album, mimi nilichelewa kidogo kumaliza. Yeah.
Yeah, okay. Ukija kwenye upande pia umesema kwamba album ndio mlikuwa mnategemea sana. Album yako ilikuwa inaenda kwa jina gani?
Album yangu ilikuwa inaenda kwa jina la Niso, na hii album ilikuwa na nyimbo 14, na nilifanya kwenye album yangu nilimshirikisha Queen Darling kama nilivyokuambia kwenye Niso Remix, alikuwepo H Baba na Mr Blue kwenye I'm Sorry, alikuwepo Smali, kuna wimbo wangu mmoja kuitwa Mimi Najua Najua, alafu kuna wimbo ambao na Alikiba alikuwa anaitwa MSHKAJI Wangu. Kwa hiyo nyimbo zilikuwa ziko nyingi sana, japokuwa zikupata promotion ya kutosha, yani na zikipata promotion ya kutosha sasa tulikuwa tunazungumza masuala mengine kabisa.
Album yako ilikuwa inauzwa shilingi ngapi? Kwa muda ule?
Kipindi kile ilikuwa kama 1500 nadhani, kitu kama hicho. 1500, 1800, yani around kama 1500 nadhani, sikumbuki vizuri.
Tuibie siri. Kopi kama ngapi zilitoka katika albamu yako Niso?
Sasa bahati mbaya bwana, mimi albamu yangu haikuuza vizuri. Na ni kitu ambacho kinanisikitisha na kimenisupport sana, na ndio kitu ambacho kimenifanya nishindwe kutoa album tena. Album mtaani unakuta watu wanazo ngoma zangu zote na nini na nini, lakini sokoni haifanyi vizuri. Kwa hiyo kulikuwa na wizi mkubwa sana, sio management yangu na wala sisemi kama ni muhindi, lakini watu wa pembeni ambao wanavujisha kazi zetu na kuziiba, ambao wanafanya wasanii tuishi maisha magumu. Mziki tusione kama wana maslahi, mpaka wasanii wanapata stress kwa sababu wanatumia nguvu kubwa sana, lakini hawaoni wanachokipata. Kwa hiyo albamu yangu haikufanya vizuri. Huwezi amini, albamu yangu mimi sikushika hata milioni 5 mkononi kwangu. Yes, kwa hiyo kitu cha kushukuru Mwenyezi Mungu, mimi mwenyewe nilikuwa mjanja. Nilikuwa natafuta connection kwenye show mikoa tofauti tofauti. Yes, niweze kusurvive. Yes, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Haikufika stage ukaona kwamba kuja niache muziki?
Kwa sababu kama unavyosema umetoa album alafu hata milioni 5 haikufika katika mapato yako, haijai kufika stage ukakata tamaa na muziki.
Anyway, yani haikufika huko kwa sababu mziki mimi sikuchagua kama kazi yangu. Yani mziki sikuchagua kama kazi yangu. Na nasema hivyo kwa maana kwamba mimi mziki nimeanza niko mdogo sana. Kwa hiyo sikuwaza kama hii ni kazi, sikuwaza hii ni biashara. Nilikuwa nafanya mziki ni sehemu ya michezo yangu katika kukua kama mtoto. Unajua katika kukua ni sehemu ya michezo yangu, naimba imba, najimbia imbia hivi na hivi. Kwa hiyo ni kitu ambayo imejengeka ndani mwangu na moyoni mwangu. Kwa hiyo biashara kufeli wala sio kitu ambacho kimeniumiza mimi, kwa sababu mziki uko ndani yangu na haikuwa ndoto yangu kama kazi yangu kama nje kupata hela. Kwa hiyo mimi tu kufanya watu wanikubali na kupenda mziki wangu, hii kwangu ilikuwa ni faida tosha. Kwa hiyo kiukweli haikunifanya niwaze kitu kama hicho cha kuacha mziki kabisa. Yeah.
Moja kati ya malalamiko ambayo wasanii wa zamani wanalalamika kwa sasa hivi ni swala zima la support kutoka kwenye media. Yani media haziwapi support kubwa sana wasanii wa zamani. Na kulikuwa kuna uhusiano gani, ushirikiano gani kati ya wasanii wa zamani kwa kipindi hicho cha nyuma, kati ya wasanii pamoja na media?
Watu wanalalamika media haziwapi support. Yes, ni kweli inaweza kuwa wasiwape support. Kwa upande mwingine iko sawa, kwa upande mwingine haiko sawa. Na ushirikiano wa media kipindi cha nyuma na wasanii ulikuwepo mkubwa, kwa sababu ziko media ambazo zilikuwa zinamiliki wasanii, kwamba hao ni wasanii wa radio fulani, wanawapushing kwenye matamasha yao, kwenye mambo haya na haya na yale. Umenipata? Kwa hiyo ndio hivyo, ushirikiano kati ya wasanii na media ulikuwepo, na wengi wa ambao wanalalamika sasa hivi kwamba bwana hatupewi support sasa hivi kama ilivyokuwa zamani, ni wale ambao walikuwa wanafanya biashara na hizi media, alafu mwisho wa siku biashara labda zimeenda vibaya au wamekwazana au hawakuishia vizuri. So sasa hivi wanavyotaka kufanya nao tena kazi au wanavyotaka kurudi kwenye game, wakihitaji support kutoka upande huo inakuwa ni ngumu kwao. Umenipata? Kwa sababu labda wana vitu fulani walitatizana, walizinguana na nini, kwa mtu anaamua kumbania. Unakuta wasanii wanalalamika, bwana tunabaniwa bwana na hivi na hivi na hivi. Umeona? Lakini mimi na imani mlango mmoja ukifungwa, mlango wa pili Mungu anakuwa amefungua uko wazi. Kwa hiyo na wasanii wasikate tamaa, wafanye kazi nzuri. Media ziko nyingi sana, umeona? Ya Size TV online ziko nyingi kibao sana. Yaani cha kufanya, fanya kazi, kwa sababu wanunuzi, wateja, umeona, wanataka tu wasikie kazi yako. Wakipenda basi wanakusupport na wanakuunga mkono. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa najiuliza sana, Pasha ni msanii wa zamani. Wasanii wengi wa zamani ukiwaangalia maisha yao sasa hivi sio mazuri. Yaani ukiangalia kwenye muonekano na kila kitu, yani wengi wao mambo yameenda sivyo ndivyo. Lakini nikimwangalia Pasha namuona kama msanii, yani namuona kama msanii wa sasa, yani sio msanii wa zamani tena, kuanzia muonekano na kila kitu. Sifahamu kwamba Pasha yupo chini ya management ambayo iko vizuri, au Pasha na background nzuri ya maisha, au Pasha anafanya kitu gani kwa sasa hivi. Unaweza kaambia watu kumaintain hivyo kuanzia muonekano kila kitu, kuna kazi nyuma ambayo unaifanya.
Yo, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi wakali Tanzania, au sio bwana? Unajua mimi ni Makonde fulani, Makonde mjanja. Unajua eh? Unajua mjini hapa lazima muishi kiujanja ujanja. Mimi baada ya kufanya albamu yangu kama nilivyokuambia kufanya vizuri, nikasema hapa mwisho wa siku nitakuja nitachekwa. Kwa hiyo nikaanza faster faster kupiga vishow vishow vingi. Kapata pata show show nyingi sana, nikaokota 200 300 zangu nikatia kibindoni. Nikasema hizi lazima nizungushe kwa sababu kuna leo na kesho kutwa nisije nikachekwa. Jina kubwa hili, alafu unapita mtaani ueleweki eleweki inakuwa shida. Kwa hiyo nikafungua baadhi ya biashara. Yes, kwa hiyo ndio ambavyo vimenifanya naweza kuishi kipindi chote. Kina mimi saizi nafanya muziki wangu, sina management wala nini, nakomaa mwenyewe kibishi tu. Umeona, nakomaa kibishi, yani mameneja wangu mimi ni mashabiki wangu. Akiniambia bwana Pasha, piga chupa kali, mimi napiga chupa kali. Akiniambia Pasha, fanya na msanii fulani collab, nafanya naye. Umeona bwana, akiniambia Pasha bwana, saizi bwana unakwenda kunazingua, piga vitu fulani. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Yes, kwa afya ya kutosha na sina stress, naishi poa tu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ukilinganisha na wasanii wengine. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba namshukuru yeye tu Mwenyezi Mungu. Yeah, niseme hivyo kwa kifupi.
Ukiangalia muziki wa Tanzania kwenye Bongo Fleva sasa hivi mkoa wa Kusini, mikoa ya Kusini na wawakilishi wachache sana, akiwemo Harmonize, Mbosso, si ndio? Pamoja naye mwenyewe. Kitu gani ambacho kinakwamisha wasanii wa Kusini kuwa wengi kwenye industry ya Bongo Fleva?
Kwamba kwa sababu kwa wasanii wa kusini kwamba tuko
Wachache kwenye mainstream.
kiukweli, kwanza nikwambie siri moja, wasanii wa kusini tuko wengi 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 sana. Yaani wengi sana. Ila wasanii wa kusini bwana, Kipindi cha nyuma walikuwa wanaogopa sana kusema kama wanatoka Mtwara. Hiyo ni kitu ambayo mimi imenivunja moyo sana. Yaani hawakuwa proud kusema mbele ya watu mimi natokea Mtwara au na hivi na hivi na hivi. Unajua Mtwara ni mkoa ambao kama ulikuwa umezalaulika fulani, kama washamba washamba tunaonekana, unajua ukiona Makonde huyu anachinga anazingua. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi ilikuwa nikifika sehemu lazima nijitambulishe, bwana Pasha wa Mtwara, Pasha wa Mtwara, na kila mtu anajua hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo, yuko Harmonize, wako wengi wengi tu wanajitambulisha wa Mtwara. Ni vizuri, naona ni poa kwa sababu nilikuwa mpweke mtu wa kusini, unajua. Nilikuwa mpweke mtu wa kusini, nilikuwa sina support wenzangu. Umeona, lakini sasa hizi naona tuko wengi wengi, wako wengi sana, na hata kipindi cha nyuma tulifanya ngoma, tulijikusanya wasanii wa kusini, nadhani mwaka 2015 hivi. Ya, tulijikusanya wasanii wa kusini wengi, kina JMO, kina Zedanto, TID tulikuwa naye, Amini tulikuwa naye, akina Kigwema, yani wasanii wengi wengi sana tulikuwa pamoja tukafanya kazi mpaka wengine wakaja kusema ah, kumbe na huyu ni wa kusini, ah, kumbe huyu ni wa Mtwara, huyu hapa, umeona. Kwa hiyo ni hivyo, tupo wengi wengi, japokuwa wengi hawakuwa wamejitaja kwa kipindi cha nyuma. Wengi walikuwa wanafahamu tu Pasha wa kusini, lakini kusini tuko wasanii wengi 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 sana. Yaani hata tukiamua tuseme tuzunguke Tanzania nzima kufanya matamasha yetu wenyewe, tunaweza na tunatosha kabisa. Yeah.
Okay. Sasa hivi sasa tunaona kama unasema Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya Mtwara, si ndio? Ukizungumzia Mtwara utamtaja Harmonize kwa sasa hivi, hilo halina ubishi. Ukitaja wa siku nyingi utamtaja Pasha, si ndio? Mahusiano yako na Harmonize yako vipi? Mna mawasiliano mazuri kujua kupanga mikakati maybe ya kuweza kufanya namna angalau kuweza kuwainua vijana wengi ambao wapo Mtwara na wana ndoto ya kufanya vizuri kimuziki?
Harmonize mimi nawasiliana naye, ni mdogo wangu ambaye ananikubali na mimi namkubali kutokana na kazi yake. Tunapiga story, ananipigia simu, ana hata message tunachati. Yaani issue ni kwamba tu kwa sababu hakuwa rafiki yangu, hakuwa mshikaji wangu, tumekutana tu kwenye ustaa, kuna umaarufu na nini. Kwa hiyo hakuwa mshikaji, anani respect na tunajuana kwa sababu ya kazi. Umeona, light kama angekuwa labda mshikaji wangu tangu kitambo, tumehustle wote, tuko underground, tumekuja kutokea saizi kwa mastaa, yaani ungeona tu tuko karibu kila kona, lakini kwa sababu kinachotukutanisha ni kazi. Kwa hiyo watu hawatuoni karibu sana mimi na Harmonize, hawatuoni karibu kabisa na hawajui labda tunapiga story kutokana na hivyo, lakini tunapiga story, tunawasiliana. Yes, mawasiliano ni mazuri tu. Na mimi mwenyewe kipindi changu nishajaribu kuwasupport wasanii wa Mtwara, umeona? Ijapokuwa wengi sana ni wazito sana, unajua eh? Yes, kwa sababu nilishaenda nikaandaa matamasha baadhi mawili matatu, nikapata washiriki washindi. Na mimi mwenyewe unajua sina kikubwa, nilichokuwa nacho kidogo, kwa hiyo nachoweza kumsaidia mtu kwa uwezo wangu namsaidia. Pengine anapokuwa anashindwa pakubwa nakuwa naishia hapo, mwingine anatakiwa ajiongeze mwenyewe. Na hata yeye mwenyewe Harmonize anajaribu sana. Kwa mfano anakuwa na tamasha lake la nini, anasema kuna tamasha moja alifanyaga kama miaka miwili iliyopita, alisema sisi tusijaze na Ngwanda. Ehe, kwa hiyo alichukua wasanii wa pale wa Mtwara underground sasa na nini, akajaribu kuongea nao. Nadhani kuna wengine sio alikuwa na mipango ya kuwasaidia, sijui ameishia wapi, lakini ndio hivyo, tunawapenda wasanii underground wa Mtwara na tunatamani wafanye vizuri sana. Unajua ukiwa na jina kubwa alafu ukaa kwenye ramani muda mrefu, inafikia wakati unasikia ufahari ukiona kuna vijana umewatengeneza wewe, au sio? Unasikia da bwana, vijana wangu wote nguvu yangu mimi. Wakipita sehemu wanakusifia, wanakwambia bwana, sisi tusingefika hapa bila Pasha. Ni heshima kubwa sana, huwezi kusahaulika. Kwa hiyo ni hivyo, tunapambana, japokuwa sio wenyewe hatuna kikubwa, umeona mambo yenyewe yanabana, sio wenyewe tunapambana kihivyo. Kwa hiyo na sisi tunajaribu hapo kwenye ka uchochoro tunapopata hapo tunawapenyesha wenzetu. Yes, lakini bado kwa sababu maisha bado hapo yanaendelea na vijana bado wapo wanaendelea kuwepo. Kwa hiyo patapokuwa na time tutawasupport.
Kuna tutegemee collab kati yako na Harmonize?
Yeah, watu wategemee, japokuwa sasa sina mipango hiyo bado kulingana na ratiba zangu. Yes, lakini ni watu wengi wamekuwa wakiulizia sana kuhusu collab na Harmonize. Na sijui wanatengeneza kitu gani. Na sijui wanataka kuona nini, sijui. Sijui wanahisi labda nitamfunika au sio wanahisi atanifunika, lakini kunifunika no, hapana. Mimi ni noma sana, mimi ni noma sana. Yaani ni noma sana. Na watu wanajua. Yeah.
Turudi kwenye kazi yako sasa hivi ambayo umeachia na kwenda kwa jina la Sawa, right? Ulichukua muda gani kuiandaa Sawa? Watu wanapenda kufahamu, wengine hawafahamu studio gani ambayo ilitumika kuproduce Sawa, video and all stuff.
Sawa bwana, kwanza ni wimbo ambao hujanichukua muda mrefu kabisa. Yaani kuna siku tu nilikaa nimekasirika nikasema hasa kwa nini wa vijana wananichezea sharubu? Ngoja nikafanye ngoma moja kali sana. Nikampigia producer wangu anaitwa Wala, ni mtoto wa kusini kule kule. Studio yake inaitwa BM Music. Nikamwambia mwanangu nitafutie beat moja kali amazing. Akanambia usijali bro, mimi nakujua nishakusikiza miaka mingi sana, kwa hiyo touch zako najua wewe una muziki gani.
Nikamwambia fast anakuja. Kweli nimefika pale, alivyonisikisha beat nikamwambia hii ndo naitaka. Kwa hiyo kuchukua muda mrefu, ni kama saa 2 tuliandika zile verse zote, kwa sababu nilikuwa najenga picha, watu wanataka kusikia nini, watu wananitazamaje Pasha, watu wanapenda vitu gani kwangu. Nikavijaza mule. Kwa hiyo nyimbo ambayo haijachukua muda mrefu, producer wangu wala kanifanyia na kanitendea haki kiukweli ile katika ile ngoma. Na video yake nimefanya na director mmoja anaitwa Director Eddie, director mzuri sana, anakuja vizuri sana na anakubalika sana kiukweli sasa hivi. Na kama ukiangalia chupa yangu ilivyokuwa, chupa moja matata sana, au sio bwana? Na kama hujaiona, nenda YouTube channel yangu Pasha Mtepa. Yes, andika pale Pasha Sawa, video yangu utaiona, alafu utaniambia je, ni kweli ninayosema ni sawa sawa kama ngoma ilivyokuwa sawa.
Mpaka sasa hivi mapokezi yako vipi?
Si kiukweli kwa muda wote ambao nimekuwa kimya na mapokezi nayoyaona ni makubwa kiukweli. Watu wameipokea na maoni mengi ni pongezi, mengi ni pongezi, wanasema Pasha huyu tulikuwa tunamjua ndio huyu mwenyewe. Pasha halisi amerudi. Kweli pengo lako halijazibika bado na nafasi yako kwenye game bado ipo na bado tunakuhitaji. Pasha, endelea kufanya ngoma zingine kali. Kwa hiyo maoni ni mengi, ni mazuri na ananitia moyo kwa sababu mimi katika game nilikuwa nimepanga nirudi 2020. Yes, kulingana na mipango yangu nikasema 2020 ndo nitarudi. Lakini kelele za mashabiki nikienda huku, nikipita hata Kariakoo naenda kufanya shopping zangu. Pasha bwana tunataka urudi, Pasha unatuzingua, Pasha rudisha muziki wako. Kwa hiyo kelele za mashabiki ndio zikanifanya bwana acha niwape kitu ambacho anataka. Kwa hiyo saizi nitakuwa naachia ngoma baada ya ngoma. Sitaka kimya kama vile, kwa sababu nimeona nawatesa watu wengi sana na watu wengi walikuwa na kiu. Kwa hiyo mapokeo ni makubwa sana na watu wamefurahi na watu wanataka ngoma nyingine. Kwa hiyo naandalia ngoma nyingine very soon, dude kali linashuka. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii Pasha anampata vipi?
Mimi naitwa Pasha Mtepa. Kwa hiyo ukiingia Facebook, ukiingia Instagram, YouTube, ukiandika Pasha Mtepa, mambo yangu yote unayapata hapa. Kwa hiyo tusomane huko kwenye Instagram Pasha Mtepa, Facebook Pasha Mtepa, YouTube Pasha Mtepa, habari zangu na mambo mengine yote unayapata hapo. Yeah.
Kabla ya kumaliza ningependa unitajie top 5 ya wasanii ambao wapya wa sasa hivi ambao unawakubali.
Inaniwa vigumu sana, unajua wasanii wa sasa hivi sio kama zamani, sijui ni kama kwa sababu ya game yenyewe ilivyo change. Mimi naweza nikamtaja msanii hapa anafanya vizuri miezi miwili iliyopita, lakini ikawa ndio basi tena kwa sababu ya nyimbo zao. Unajua unakuta nyimbo ni kama Big G, unatafuna alafu unatema baada ya dakika chache, yani utamu unaisha. Unajua nyimbo zikitoka baada ya mwezi mmoja tu hakuna nyimbo ladha yake hamna tena. Kwa hiyo ni vigumu kuchagua wasanii top 5.
Watano tu.
Labda niseme nyimbo zenyewe, kwa sababu nikisema wasanii wenyewe nitakuwa labda nyimbo zenyewe.
Okay, haya.
Nyimbo zenyewe sasa hivi hawa bwana da nani? Okay. Billnass huwa namsikiza, napenda nyimbo yake nini ile sijui nini anasemaje? Nyimbo yake.
Geti hapo.
No, hapana sio hii, hapana. Kuna wimbo mmoja alitoa before. Sina jambo naipenda.
Chapozi.
Chapozi ni kali sana. Chapozi kali sana. Na wimbo gani mwingine? Wasanii wenyewe nawasahau sana. Nani, kuna mmoja anaitwa Jay Melody nampenda. Waimbaji ndio wengi wengi. Nani mwingine? Wako wengi sana. Kayumba nampenda. I say nawasahau wasanii wenyewe. Wasanii pia hapa nawasahau sana I say. No.
Okay, poa, haina noma brother. Thanks for your time. Mimi nimeenjoy kufanya interview na wewe. Shukrani sana and all the best. Mwenyezi Mungu aendelee kukushikia fungu lako uweze kufanya vizuri katika muziki kwa ujumla. Bwana, mimi naitwa Ricky Kisalala San, behind the camera alikuwa ni director Ben ambaye amefanya mimi nimeonekana hapa. Lakini nikukumbushe wewe ambaye unasumbulia sumbulia na vitu vidogo vidogo vile. Kuna mtu mmoja anaitwa James Cosmetic. Unajua anatoa nini sasa? Kama unahitaji sijui dawa kwa ajili ya nywele zako ziwe vizuri, ziwe natural lakini vizuri, dawa za matatizo, si nguvu za kiume, yani vitu vingi, tiba asili asili zile ambazo wewe unazihitaji. Usiache kumcheki jamaa anaitwa James Cosmetic. Unaweza kuangalia kwenye tangazo hilo hapo, namba zake za simu ndo hizo. Unaweza kumcheki pia huko, mtaweza kumalizana naye yeye mwenyewe. Mimi naitwa Ricky Kisalala Sam. Unaweza kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram napatikana kama Rick Media TZ, Facebook unapatikana kama Rick Media TZ, bila kusahau Twitter napatikana kama Rick Media TZ. I'm out.